Mpira wao njoeni, wao wanalala. Wanalala, mpira unacheza kwa staili ile. Leo sisi kama slogan yetu, mimi napenda sana mpira wa pasi na ndio leo tulichokifanya. Tumepiga sana pasi. Tumepiga sana pasi.
Morrison amefanya sana juhudi sana, ukiangalia dakika 90 zote amevuja jasho, nia yote ni kuifunga Yanga. Una neno gani kwake?
Amna Morrison sio kwamba hakuwa na nia kuwafunga Yanga. Yeye ameonyesha mchango mkubwa na kila wote watu wote tumeuona. Amecheza kupita maelezo. Hakuna hata mchezaji mmoja wa jamaa zetu aliocheza mpira mkubwa kama Bernard Morrison. Morrison leo kapiga mpira mwingi sana leo. Wao ukiwauliza nani kacheza mpira hakuna. Zaidi ya kulala. Kipondo alikuwa analala tu muda wote. Unafikiri kama kuna magodoro kwenye uwanja na kofi la mchumba si aliumi?
Neno moja kwa wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kwa ujumla.
Nawashukuru sana wachezaji wangu, nawashukuru sana benchi la ufundi. Wamepambana, wamepambana, wamepambana kupita maelezo. Bahati haikuwa yetu. Tunachoshukuru wametupatia ubingwa mara 4 mfululizo. Tunachotaka sasa hivi tukawapiga jamaa kule Kigoma, shughuli tumemaliza na isitoshe leo kunguru katunyea.
Msemaji wenu Haji Manara alizungumza kwamba mpira kati ya Simba na Yanga hakuna fluku. Alafu kilichotokea leo, labda wewe binafsi unapenda kuzungumziaje kwa ujumla juu ya Yanga? Msimu uliopita wamechukua pointi 4 kwenu, msimu huu ligi kuu anachukua tena pointi 4. Unaizungumziaje hicho kitu?
Wao Haji Manara yeye kama Haji Manara, mimi kama mimi mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni, nafikiri leo umeona pasi leo zilikuwa kama milioni 4. Sisi tunapenda sana burudani na wachezaji tuliokuwa nao sisi wanapiga sana burudani. Wao hata kama wanatufunga.